Yes, mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika, Azam FC goli 2, Simba Sports Club goli 1. Manara TV tumeweza kupata bahati ya kupata maneno mawili matatu kutoka kwa super commentator wa mechi hii ya leo, si mwingine bali ni Ghalib Mzinga, ambapo Watanzania kupitia Manara TV wangependa kwanza kufahamu tathmini nzima ya mchezo wa leo ulivyokuwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Ya, ilikuwa mechi nzuri yenye hadhi ya dabi ya Mzizima. Timu zote mbili zilikuwa bora. Lakini ukiangalia Azam kama waliheshimu sana Simba. Kwa maana kwamba walicheza kwa tahadhari kubwa kwenye mfumo wao ambao wameingia nao, ulikuwa ukiwaona muda mwingi wakipoteza mpira wanafanya recovering, yani wanarudi nyuma kwa haraka. Alafu Simba wakiwa wanalishambulia lango la Azam wanakuta tayari mianya imezibwa kwa sababu namba kubwa tayari imesharudi nyuma. Kwa hiyo ni discipline ambayo niliona tangu dakika ya kwanza Azam wako nayo. Nikaelewa kuwa technical staff ya Azam wamekubaliana kuwapa heshima yao Simba kwamba ni klabu nzuri, klabu bora, wana experience na mara nyingi wamekuwa wakiwaondoa Azam katika mashindano haya, kwa sababu hii ni mara ya kwanza Azam wanamuondoa Simba kwenye hizi hatua, lakini huko nyuma wameshakutana mara tatu na zote ameondolewa Azam. Kwa hiyo hiyo ukiangalia wakacheza na discipline ya kukaa kwanza nyuma, alafu atashambulia kwa kustukiza. Lakini upande wa pili pia ilikuwa ni kushambulia kwa mapana, wacheze wide. Unamuona Lianga, lakini pia unamuona na Abdul Sopu ambao alikuwa anacheza from wide kwenda mbele kuongeza nguvu. Mafullback wao leo Azam walikuwa wa overlap sana kwenda juu kwa sababu hiyo ya kuipa heshima yao Simba. That's why wakacheza kwa discipline sana. Lakini Simba walikuwa wako free. Wako free kushambulia lango la Azam, wako free kurudi nyuma kwenye kukaba. Ilikuwa kuna sehemu ambayo wanasema hapo wameconcentrate sana. Kila kitu walikuwa wanakifanya kwa wastani. Bad luck, set pieces zikaamua mabao ya kwanza. Goli la Simba la set piece, bao la Azam la set piece pia. Lakini Prince Dube akaenda kubadilisha kila kitu. Ukiangalia tofauti wa Dube na Mbombo ilikuwa ni mobility, kuzunguka uwanjani. Mbombo alikuwa ni striker ambaye anacheza centrally, yani amesimama kama mshambuliaji wa mwisho. Dube anazunguka uwanjani, unamwona yuko kushoto, yuko kulia, yuko katikati, kila eneo anacheza, hali ambayo ilikuwa inawafanya walinzi wawe dragged, yani waondoe katika position zao origin, waende pembeni kuhangaika. Na kipindi hiko tayari walinzi wa Simba wameshamjua Dube kwa ni mchezaji ambaye kwenye ligi kuu ameshawafunga mechi zote mbili. Kwa hiyo discipline ya kumzingatia ilikuwa kubwa. Unajua sometimes ukiona mwogopa mtu unaweza kufanya makosa. Ameenda pembeni kamdrag Joash Onyango, kakimbia, kaona engo ya golikipa tayari ameshaliacha lango na kuna Sopu pale, akaopt kuchop ule mpira na akanufaika nao, mpira ukajaa kambani. Sopu kaenda kusindikiza, Henock Inonga kaenda kusindikiza, lakini ilikuwa too late, mali imejaa katika wavu.
Je, ni kweli kwamba katika upande wa Simba Sports Club mastreka walikosa umakini? Tumeona Clatous Chota Chama kipindi cha kwanza amekosa nafasi pia, Kibu Dennis. Lipi hasa lilikuwa tatizo?
Exactly. Simba watajilaumu kwa hilo, na nilikuwa nazungumza hata kwenye matangazo kuwa kuna nafasi hizo umezipata. Ile nafasi ya Chama ilikuwa ni nafasi ya wazi, lakini akataka kuplace kwenye mazingira rafiki, I mean mazingira ya kawaida hizi. Golikipa akaukamata mpira, ile ni goli, golikipa akacheza ule mpira. Pia gol, nafasi ya Kibu Dennis, mpira ambao kapitishiwa na Ntibazonkiza, kashindwa kuunganisha, ilikuwa ni nafasi nyingine yeye kuandika bao. Bad luck hawakunufaika katika hilo, kwa maana hakuitumia. Ni nafasi ambazo Simba wamezipata clear kuliko ambazo alizipata Azam kwenye hii mechi, lakini Azam ndio ameondoka na matokeo. Kwa hiyo kutokuwa makini katika hayo matukio mawili kumefanya Simba kutokupata matokeo ya ushindi katika mchezo, lakini pia Jean Baleke kuwa off katika mchezo wa leo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea Simba kupunguza makali yao mbele kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Ni kweli kwamba Azam FC ameweza kuibuka mshindi siku hii ya leo baada ya kupata muda mrefu sana wa kujiandaa kabla ya mchezo, tofauti na Simba Sports Club ambaye amepata takriban siku 4 tu baada ya mechi yake ya mwisho ya NBC Premier League dhidi ya Namungo FC.
Wala sioni kama kuna hiyo advantage ya Azam kuwa na hayo mazingira ya kupumzika, kwa sababu hata Azam hawakuonekana kukimbia sana uwanjani.
Unajua ingekuwa anafanya work rate kubwa tungesema Azam kanufaika na kupumzika. Lakini Azam muda mwingi alikuwa anafanya recovery, anarudi nyuma kwa haraka, anakaa kwa namba kubwa, anawacha Simba wapokonye na yeye anashambulia kwa kuvizia. Kwa hiyo na Simba pia kikosi chao kimecheza kwenye mazingira yale yale ambayo tunaona wakicheza kila siku. Muda ambao walipata kupumzika kwa sababu kikosi chao kilikipumzisha dhidi ya Namungo. Maana hapo katikati walipata almost siku nyingi zao kupumzika. Kwa hiyo unakuta kile kilichotokea kwenye hizo siku kadhaa zilizopita hakijaakisi sana cha leo. Kimeakisi kwa maana kwamba timu zote mbili zilipata muda mzuri wa kujiandaa kuelekea katika mechi husika, kwa sababu at least ukipata siku tatu zinatosha wewe kucheza hiyo mechi. Na wametoka kwenye mechi ambayo sio tough sana dhidi ya Namungo, mechi ambayo alienda sare, na asilimia kubwa ya kikosi sicho ambacho kimecheza leo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni advantage kwa maana kwamba wote walipumzika, na that's why tukaona mechi hii ya kimbinu kuliko kufikiria kwamba Azam alipumzika sana na Simba alicheza hapa karibuni.
Ghalib, nataka nikuulize swali langu la mwisho. Ulikuwa shuhuda pale Liti mchezo kati ya Singida Big Stars na Young Africans. Azam kashapiga mguu mmoja fainali. Nani hasa unamuona kucheza fainali na Azam FC msimu huu?
Singida au Yanga?
Nani?
Ni Singida au Yanga?
Tupe tathmini yako baada ya kushuhudia mchezo wa mwisho kati ya Singida na Yanga.
Hehe, hilo swali la mwisho ni swali gumu. Ni Singida au Yanga? Yeyote yule ana nafasi.
Yeyote yule.
Yes, ile ni football. Football of course, Yanga ana matokeo mazuri dhidi ya Singida kwa maana kamfunga kwenye mechi zote mbili za ligi kuu, lakini ile ni tournament tofauti kabisa, approach inakuwa tofauti. Haiwi mechi ya points, inakuwa mechi ya matokeo kwenda tu inayofuata. Kwa hiyo vitu vingi vitabadilika na naamini itakuwa mechi ngumu kwa sababu Singida Big Stars imekuwa introduced msimu huu, lakini wanataka ubingwa wao wa kwanza wachukue investment ambao wameifanya. Sifikiri kama wanaweza kufikiria kama wanaweza kuingia kirahisi wakapoteze mechi na Yanga au wakacheza kwenye mazingira rahisi. Wataenda kupambana kutaka matokeo ya ushindi ili mradi waende finali. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni Azam Yanga, inawezekana ikawa ni Azam Singida.
Asante sana.
Shukran.
Yes, ni Ghalib Mzinga, commentator kutoka Azam TV. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ni Ali Hanya na hii ni Manara TV.